Halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika mioyo ya mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yafundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yafundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ananena hapa, anatofautisha katika akili. Tunapozungumzia akili, tunazungumzia sehemu muhimu sana ya mwanadamu katika maisha yake. Maana katika nafsi iliyo kuu, sehemu iliyo kuu ni akili au ufahamu. Tunapozungumzia akili, tunazungumzia ufahamu, na ndiyo mchakato mzima unafika pale. Tunaona kitu cha kwanza kabisa cha nje na mwili kinaitwa macho na masikio. Lakini macho na masikio hupeleka taarifa kwenye fikra au kwenye hisia, na baada ya kufika kwenye kituo cha fikra au hisia hupelekwa mahali panapoitwa akili au kwenye ufahamu, ili kufanyiwa mchakato, ili litakalotoka litoke likiwa kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kupeleka kwenye akili, kwenye kufanyia mchakato, ndipo mtu hulipeleka kwenye nia, ndiyo ulitengenezea nia ile jambo. Baada ya kulifanya utafakari, ya kulifanya mchakato kamili katika akili, ndipo analiweka sasa namna akasubiri kulitimiza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nia ama kusudi ni swala la mwisho ambalo limeshapita kwenye mchakato wa akili. Kwa hiyo akili ndiyo ambayo inatawala mwili mzima wa mwanadamu. Na ukimwangalia mwanamke, sehemu aliyopungukiwa hapa ni akili. Maanake mwanamke ndio amepungukiwa hapa yeye kiasi kidogo sana. Ndio maana ni mwepesi mno kupotezwa, ni mwepesi kushawishika na mambo, maana hawezi kuitumia akili yake vizuri kuyachakata mambo na kuyaweka katika nia yake vizuri. Lakini mwanaume amejalia uwezo mzuri kabisa kuyachakata mambo. Ndio maana anaweza kalipokea jambo, baada ya kulipokea jambo analiweka kwenye fikra, lakini anapoliweka kwenye fikra ili kabla halijatoka inapitia mchakato kamili. Ili mwanamke unakuta anampelekea rafiki yake anamfanyia mchakato. Yaani pengine mwanamke rafiki yake ameshamfanya kama akili yake ya kulichakata ile jambo, yeye na kuliwekea kwenye nia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatufundisha katika hakika, katika kumcha Bwana, katika uzuri wa maarifa yote, akili yetu inatakiwa ikombolewe, na si akili ile ambayo sawasawa na watu wanaoitawala dunia au watu waliosoma sana. Ndio maana kwenye kusoma sana hakubadilishi neno katika maarifa ya dunia, hakubadilishi neno katika roho ya dunia. Maana kusoma sana haya hakubadilishi chochote kile, lakini kujaliwa kumpokea Roho Mtakatifu ndiko kunabadilisha maarifa. Maana tunaona kwamba ni hekima iliyofichwa, na hiyo imefichwa, nao watawala wa dunia hii hawaijui hata mmoja. Ndio maana wepesi kupotea. Ndio maana unaweza kukuta kajamaa kajasoma, lakini kamekomaa, maana kanaikomaa katika elimu hii ya Mungu. Lakini unaweza ukaona ukashangaa kabisa kana ujasiri. Ndio maana watu wengine wanasema akamtu kajasoma kana ujasiri gani wa kusema hivi? Kwa sababu ya roho hii ya Mungu. Ndivyo alivyomshangaa na Yesu kwamba ni mtoto wa Mariamu amekuwa tumemuona hajasoma na vindugu vyake hivi Yakobo, na hawa ndio wafuasi wake. Hata wakina mitume waliwashangaa vile vile wa elimu yao na ujasiri wao, na wakagundua kwamba ni watu wasiosoma waliokuwa pamoja na mwenzie wengine ambaye hajasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo watu hapa ndipo wanapochanganyikiwa. Pengine watu wamedhani ya kwamba pengine tunaipata kwa kusoma sana, kumbe ni mafunuo direct ambayo Roho akianza kuyafunua kwa mtu ni elimu tosha ambayo inamfanya mtu kuyaelewa mambo ya msingi na akili ya kutafasiri mafumbo ya Mungu na kuyaendea na kuyafanya. Maana kumcha Bwana ni kuachana na uovu. Maana hatuishii kuachana na uovu tu, lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, akili, ufahamu, kisha kuwa mtu na ufahamu mpana, shetani mtu hamnasi kwa lolote lile. Ukishakuwa na ufahamu mpana, shetani hawezi mtu kumnasa kwa lolote lile, maana kila kinachokuja lazima mtu akipeleke katika akili ya kimungu, na akili hiyo tunaipokea katika uwezo wa Roho na kuitafasiri katika uwezo wa Roho. Tunaipokea katika masikio ya Roho na kuifasiri katika uwezo wa Roho. Ndio maana amesema hapa yanafundishwa katika uwezo wa Roho na kuyapokea katika uwezo wa Roho. Ndio maana hapa inaendelea kusema kwamba mwanadamu wa tabia mwilini wala hawezi kuyajua haya kwa kuyaelewa, maana hajafunuliwa kwake, maana yafunuliwa rohoni, wala hawezi kuyajua wala kuyafasiri kwa mwilini. Ndio maana watu wengi sasa, kwa sababu kwa kuwa walipokelewa katika uwezo wa elimu yao, katika hekima yao ya uheshimiwa wao, wakathaminiwa hata kwenye madhabahu, wakawekwa kwenye utumishi. Baada ya kuona anasimama sasa, wakapewa nafasi ya kusimama, wakayafasiri maneno katika akili zao na elimu yao pana waliosomea, ndivyo maana wakasimamishwa hata kwenye utumishi, wameshindwa kuendana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwingine anaweza akimbilia katika mambo ambayo sio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ili mtu mwenye akili ni kuyajua kwamba yapi mimi yanayozunguka kuyafanya. Maana kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Hatuishii kwenye kuepukana na uovu tu, ila yapo mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kama tungeepukana na uovu tu tungekaa tu, kwa sababu uovu mimi sifanyi. Ila kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyafanya, kujishughulisha nayo, kujishughulisha na huo ndio utumishi wetu. Na hayo ndiyo kwenye kuyafanya, pengine huenda tunayafanya yasiwe na lenga moja kwa moja kwenye utumishi, lakini na mwenyewe yanatupima katika haki ya Mungu, na mengine yanalenga moja kwa moja kwenye utumishi, na mengine tunafanya katika kiwango cha Mungu. Yapo kwenye maisha yetu ambayo ukisoma huko Mhubiri kwamba mwanadamu Mungu amempa kazi ya kujishughulisha nayo. Ina maana Mungu ametupa shughuli hii za kimaisha hizi, kila mmoja anamweka nafasi yake kwenye shughuli hii, kwenye shughuli hii, kwenye shughuli hii. Lakini akiwa kwenye shughuli hiyo lazima awe na akili ya kimaarifa kimungu ya kuenda katika haki yote na kulifanya lile kwa haki. Ndio maana maaskari walipokutana na Yohana Mbatizaji wakamwambia, na sisi tufanye nini? Akamwambia kwamba msitoze mtu yeyote kwa nguvu, wala msifanye dhuluma kwa yote. Maana pengine leo kama Mungu angekusudia kwamba asiwe katika kazi hiyo, maana angewaambia acheni kazi hiyo mje kumtumikia Mungu. Lakini utumishi tunaofanya, Mungu anakupa mtu cha kujishughulisha nacho, lakini katika kujishughulisha na kazi hiyo, akili ya kumcha Mungu na tawala. Maana anakuwa na akili ya kuyajua jambo ya kuendea, maana kuna mitego ya shetani mahali pale, lazima akutane na mitihani mbalimbali ya kuweza kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwanadamu amefeli pale kwenye kazi anayopewa Mungu ajishughulishe nayo. Ndio maana ukiendelea kusoma huko kwa Mhubiri anasema kwamba mwanadamu Mungu amempa haki ya kujiburudisha nafsi yake kulingana na shughuli anazozifanya, naye hiyo yatoka kwa Mungu. Maana imetoka kwa Mungu ya kwamba tujiburudishe kwa mambo tunayofanya au kwa shughuli zetu. Ndio maana kuna sikukuu. Sikukuu zipo.
Tunazifanya kwa sababu ya yale tuliyojishughulisha nao kwenye mashamba, Sabasaba ipo nane shughuli mbalimbali, kwa sababu Mungu anapenda tufanye hivyo. Hata kwenye familia zetu tunaweza tukafanya sherehe kwa sababu ya kusherehekea tu mafanikio yetu tuliyofanya, nayo hiyo yatoka kwa Mungu, kwa sababu yapo mambo ambayo Mungu ametupa, hakika ametupa matokeo. Lakini katika hayo Mungu ametupa, lazima tumwelewe yeye, lazima tujue maagizo yake, lazima tujue namna ya kufanya kwa akili, maana tujue ya kwamba tunaye adui, naye adui anatuwinda katika yale yale ili tupate kukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa na mzazi anatoka na watoto wake, hata anatoka ufukweni kule, anaweza akawapa makopo ya kuchezea, wanangu chezeni, fanyeni, mjajishughulisha shughulisha hapa. Watoto wanajishughulisha, watoto wanajishughulisha, wanajifunza. Kumbe kuna maarifa pale katika kujifunza. Kama anajua kutenga, anapika, anatengeneza hata udongo, anaanza kutengeneza kama chakula. Mwanaume anaona anajenga nyumba, anamfundisha Mungu ijali familia. Pengine na kuna mambo mengine ya kujifunza pale. Kama sisi wazazi tunafundisha watoto wetu kwenye nyumba zetu namna ya kutoa, pengine kumtumikia Mungu, kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, namna ya kufanya utumishi, kuhubiri, uimbaji. Mwanangu ungekuwa mwimbaji, mwanangu ungependa kuwa mhubiri, mwanangu ukikuwa wewe utafanya, unafanyia kazi gani Mungu? Unaonyesha upendo wa Mungu, Mungu anavyotupenda, Mungu anavyotujali. Watoto wakiwa namna hiyo wangekuwa nayaona hayo pamoja, wakiwepo kwenye kuwapa vitu vya kuchezea hata ya udongo. Pengine unakuta wengine wanaigiza, ndio maana wengine hapa wamekuzwa katika malezi mazuri. Utakuta katoto kanacheza watoto wengine, kanaanza kumshika kichwani mtoto, kanamkemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katoto, maana kanaona yanayoendelea, kanakuwa katika maarifa hayo. Na sisi Bwana ametupa mambo ya kujishughulisha kama watoto kwake, mambo mbalimbali ya kilimo, mambo ya serikalini, kuajiriwa, mashirika, sehemu mbalimbali ya kujishughulisha nayo. Katika kujishughulisha nayo Bwana hayo yanatupa maarifa, yanatupa kipato, yanatupa kukula, yanatupa kuyajenga maisha, lakini katika maarifa yote ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mtu akikosa maarifa hayo hawezi kuchomoka. Leo hii Mungu ametupa kazi ya kujishughulisha, tumesahau na kazi ya Mungu. Ndio maana mtu anaweza kawepo nyumbani kutoka asubuhi hata usiku na zama, hajapata muda wa kumtafakari Mungu, muda wa kusoma neno la Mungu, wa kumtafakari Mungu, wa kumjua Mungu, wa kupata kuomba wala kulitafakari neno, kukaa na familia, kuongea neno la Mungu hajapata, kwa sababu Mungu amempa namna ya kujishughulisha, lakini shetani akamwongezea zaidi na zaidi na zaidi, kukosa nafasi. Ndio maana hadi Jumapili watu wanakuwa wana mambo mengi mengi lukuki, hawezi kufikiria ibada, muda wote na mambo mengi mengi, maana Bwana ametupa mambo hayo. Ndio maana anasema kwamba Bwana amempa mwanadamu mambo ya kuhangaika nayo, lakini hata hivyo hajui kwamba anayoifanya kuwa ni kazi ya Mungu. Ndio maana mtu hujisumbua katika akili yake. Unaweza ukapanga mipango mbalimbali, unaweza ukafanya mipango mbalimbali, lakini pasipo Mungu mtu haitimizi. Pasipo Mungu hakuna mafanikio. Pasipo Mungu hakuna cha kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunazungumzia akili. Akili ndio inafanya mchakato wa kutafsiri mafumbo ya Mungu na kujua zaidi, baada ya kuepukana na uovu zaidi yote nikae na kuelewa Mungu amenikirimia yapi ya kufanya. Ndio maana amesema hapo kwamba hutukirimia yapi na kutufunulia yapi tunayotaka kufanya, mambo ambayo tumeitwa nayo ya kufanya. Mungu anatufunulia. Anakufunulia wakati gani? Wakati una utulivu, wakati umeingia kwenye tafakari ya kina, Mungu anaanza kukufunulia. Mungu anaanza kukufunulia. Mungu anaanza kukufunulia. Anaanza kuyafunulia. Anaanza kuyafunua, unaanza kuyaelewa kwa upana uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 2. Mithali 2 1 hadi 5. Mithali 2 1 hadi 5.
Ndio.
Mithali 2 mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Yeah.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafuta kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
Amen. Yeye anaelezea namna mwanadamu jambo ambalo anatakiwa ajishughulishe nayo. Awapo kazini kwake bado limsumbue kwenye ufahamu. Awapo mahali popote bado limsumbue kwenye ufahamu. Maana mwanadamu ni mzuri mno kupanga mipango. Ndio maana kwa kuwatazama watu wa dunia ni wazuri mno kutoa semina ya mafanikio. Akutolea semina ya mafanikio ya kuanzia hapa hata hapa, unaenda kupata picha kamili ya mafanikio. Mtu anaweza kaona amefanikiwa kabla hajaanza kuingia kwenye utendaji, kwa sababu wana maelezo mazuri, wana mafundisho mazuri mno ya kumwelekeza mtu. Na huko ndiko nimepiga bidii, na huko ndiko watu wana maarifa ya kutafuta hata kama nini. Kumbe na elimu ya Mungu nataka tuitafute kama vile kuliko hata dhahabu. Tuipige bidii, maana bidii katika kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bidii kama vile unapiga bidii katika kutafuta maisha yetu, kwamba leo nitakula nini, nitafanikishwaje, maisha yangu yataendaje, leo nitafanikishaje kilimo, je, kampuni langu litainuliwaje, je, mimi maarifa yangu haya ya shule, je, yatakaongezekaje, niende na tuition pengine nikaongeze zaidi, je, nitasomaje tuition, nikafanya na kibarua, nifanye hivi. Kumbe ndivyo Bwana anavyotamani hata kwenye mambo yake tujibidishe, tupige na akili yetu tuchemshe kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivyo, akili yetu tuijishughulishe, sio kwamba tuishughulishe pengine hatuko kazini, hapana. Ndio maana ukiwa kazini unaweza mtu akawa kazini, lakini ghafla akaanza kunena kwa lugha, ghafla akajisikia kuungulia kuliko kunena kwa lugha, ghafla akaanza kulia, ile kilio cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukimtazama Moses Gola, ghafla anahubiri tena, atamka neno, ghafla anaanza kulia, analia. Kwa nini? Ni ile roho inayoombolezea maisha na utengenezaji wa vitu ambavyo Mungu yeye anavitafakari kwa kina, na anaona kwamba watu havitendi. Hakuna mtu anayeona anayetazamia mambo makubwa kwa mtu wala yatendi, hakuna kiungulia kama hicho anacholiita kuungulia. Ndio maana watu wengine wanaishia kulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafika kanisa lenye marumbano ukatamani likae kwa usawa, lakini halikai katika usawa. Unaweza ukaishia kulia tu. Ghafla unapoanza magombano ni kulia tu, wala utamki chochote, maana Roho anaugulia kinachotendeka. Yeye anasema kwamba watu watakuwa na kiburi, mimi nitalia kwa siri. Atalia kwa siri kwa namna gani? Atalia kwa siri kupitia watu ambao mioyo yao inachomwa kwa mambo yanayotokea. Atalia kwa siri. Nasema hata ungekaza kiburi chako, mimi nitalia kwa siri. Kumbe inatakiwa usikilize kwa makini, utege sikio lako kuyahifadhi maagizo ya Mungu. Hata ukasikia hekima ya Mungu ukaelekeza moyo wako, ili upate ufahamu, ili upate akili, ili upate ufahamu, maana upate akili ya kuyaishi maisha utakatifu, kuona mchakato mzima wa kiakili, kuyatafasiri mafumbo ya shetani, usije ukanaswa kwa hayo. Yapo mafumbo mengi watu wananaswa kwa hayo, maana dunia sasa imechafuka na imefunua uchafu wake. Mtu asipokuwa na akili ya namna hiyo haponi, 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 haponi. Kwa hiyo Bwana anatuelekeza namna akili yetu inatakiwa ipanuke, akili ya roho ipanuke, na macho yanayoona, yanayohisi hatari, Yanayohisi namna ya kuenenda, namna ya kufanya. Ndio maana leo hii mtu kama hajafunuliwa kwake ni vyepesi kugombana nayo. Kwa nini mtu anakuwa hata na kiburi? Kwa sababu yeye haoni. Anachoona sio tafsiri ya kiroho, anachosikia sio tafsiri ya kiroho. Bado nia yake imekamatwa na mauti, bado hisia zake zimekamatwa na mauti, bado nia yake na makusudi na fikra na akili na ufahamu umekamatwa na mauti, hawezi kusikia chochote wala kufanya chochote. Ndio maana leo hii mtu akiwa anahubiriwa kanisani, yeye ni kufanya mashindano tu, ni kufanya mashindano tu, anashindana na roho, anashindana na neno, anaona kila kitu kinachotangazwa kwake, kwa sababu kimesimama kwenye kusudi lake, anaanza kugombana nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kugombana nacho, sicho Mungu anachokitafuta, sicho Mungu anachokitafuta, kwa sababu Mungu anataka hivi, kila mtu amtumikie Mungu kwa nafasi yake, kwa uwezo wake alioitiwa nao.